Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Kapsita, Elburgon, kaunti ya Nakuru baada ya mwanafunzi wa kidato cha nne kuteketea hadi kufa baada ya nyumba yao kushika moto usiku wa kuamkia jana. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na nyinginezo kutoka majimboni.
Inadaiwa mkasa huo ulisababishwa na mshumaa uliokuwa ukiwaka wakati mwanafunzi huyo alipokuwa akidurusi vitabu vyake baada ya nguvu za umeme kupotea. Juhudi za kuuzima moto huo ziliambulia patupu kutokana na uhaba wa maji. Sasa wenyeji eneo hilo wanaitaka serikali ya kaunti ya Nakuru kujenga vituo vya kuzima mioto eneo hilo ili kukabili mikasa ya aina hiyo kwa wakati ufaao.
Na Elburgon kwa ujumla tumekuwa na hii cases ya mioto, na tungeomba serikali ya kaunti sana sana watusaidie kupata hiyo gari ya kuzima moto.
Familia ya wanafunzi waliokamatwa na maafisa wa polisi kutoka nchi jirani ya Uganda wakivua samaki katika ziwa Victoria wanaitaka serikali ya Kenya kuingilia kati kusaidia kuachiliwa kwao ili warejelee masomo yao shuleni. Wanafunzi hao walikuwa miongoni mwa watu wengine 20 waliokamatwa tarehe 9 Aprili wakivua samaki katika eneo la Bumbe Funyula, kaunti ya Busia. Nadaiwa mmoja waliokamatwa alifariki kizuizini kutokana na mateso wanayoyapata mikononi mwa maafisa wa Uganda. Wenyeji wa Mwihoke, eneo bunge la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wanaishi kwa hofu kutokana na mwanakandarasi kukosa kukamilisha ujenzi wa daraja kwenye mto Kiu eneo hilo. Kulingana na wenyeji, ukosefu wa daraja kuunganisha pande mbili eneo hilo kumeathiri biashara, huku maisha ya wenyeji yakiwa hatarini kwa kuvuka mto huo kutumia daraja hafifu liliyopo kwa sasa. Wanaitaka serikali ya kaunti ya Kiambu kuingilia kati kumtafuta mwanakandarasi huyo kuja kukamilisha mradi. Na zaidi ya wanawake 2000 katika eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, wamepata mafunzo ya kila aina ya kujilinda dhidi ya dhuluma za kijinsia. Kulingana na wahisani waliojitolea kutoa uhamasisho kwa jamii za eneo hilo, kaunti ya Kwale imeripoti visa vingi vya dhuluma za kijinsia huku mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi vikiongezeka. Sasa kina mama kaunti ya Kwale wametakiwa kupiga ripoti kwenye vituo vya kisheria eneo hilo iwapo watakumbana na dhuluma zozote za kijinsia.
Zile jamii tunaenda pia tuna target mahali watu wako conservative na tunaomba waongee ili information isambae na watu wajue vile mambo huwa yanaenda.
Geoffrey Nyongesa, NTV.